Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba Media, ni wakati mwingine na wasaa mwingine tunakutana kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini hii leo nimekuja kumtembelea shabiki na mwanachama wa Young Africans Baraka, tujuze yale ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Tuko dakika za mwishoni kwenye maandalizi, lakini pia wao pia wanaelekea kwenye wiki ya kujiandaa kwa ajili ya Mwananchi Day, lakini taarifa ambazo zimetoka hivi sasa za kupenyezwa penyezwa za ndani ni kuhusiana na mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2025 2026. Kuna taarifa zinasemekana kwamba Wekundu wa Msimbazi wameomba tarehe hiyo isogezwe mbele kutokana na ratiba kubana. Tunafahamu kinachofuata ni international break, lakini baada ya international break kuna michezo kwa ajili ya CAF hatua za awali, na wote Simba na Yanga wanaanzia ugenini ambao wanatuwakilisha kwenye mchezo kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, timu zote mbili. Niko na shabiki wanachama Young Africans atatuambia vipi safari hii pia watacheza ama wachezi. Baraka, mambo?
Bwana fresh.
Vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Mnasemaje mara baada ya kutoa jezi sasa hivi mnatambana nini?
Bwana hawa jamaa bwana, kiukweli mimi wamenikata mudi rafiki yangu. Unajua ukishazoea mwanangu kumlealea mtu vibaya, haya ndo madhara yake, si umeelewa? Jambo dogo tu analeta madeko, jambo dogo tu analeta kudekadeka, wanataka kupetiwa petiwa. Sasa unajua hatuelewi sasa. Yaani mwanangu hao wamekuwa yani kama Simba Queen. Sasa bora Simba Queen ndo angekuwa hawa rafiki yangu. Yaani kwa nini wanaume mnakuwa mnadekadeka kiasi hicho? Nasikia bwana wanataka kuomba eti mechi ya dabi isogezwe mbele ya tarehe 16. Yaani hawa washazoea sasa, wamepanda shirikisho, wamelipanda kichwani tena, umeona? Yaani kwamba na safari hii tena wanataka mechi isogezwe mbele. Hawa jamaa washachamba, unajua uongozi wao haueleweki, timu yao haieleweki, si umeelewa? Wamevujisha majezi yenyewe, si umeelewa? Stori zimesabakaa mjini sasa hivi hapa, mavurugu yanaendelea huko, watu wanamtafuta alipiga picha nani. Sasa hizo mashida yenu yasifanye yakaja kutuingizia katika ratiba zetu, sijui umeelewa? Kama ratiba wote tuna ratiba ngumu, wote tarehe 20 tunacheza kimataifa. Sawa, mimi na siku ya Mwananchi tarehe 12, tarehe 16 na dabi, lakini sijakataa. Sijui umeelewa? Kwa sababu gani? Najiamini na kikosi nimesajili, sijui umeelewa? Sasa wewe Simba Day tarehe 10 una mapumziko siku 6. Sawa, kuja kukutana na Yanga.
Ameona labda siku 6 hazimtoshi kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya dabi.
Kwa mimi hapa siku 4 zinanitosha. Mbona hamjiamini? Mbona mnakosa hadhi ya kuwa club kubwa? Mbona vigezo vya club kubwa mnavipoteza? Sasa nyinyi usajili mnafanya nini kama mnaogopa kucheza? Kwa sababu hao wanafanya usajili, wanajinasibu, wanajitamba, alafu mwisho wa siku wanaogopa kucheza. Haya mambo gani wanatuletea rafiki yangu? Kwa sababu gani? Yaani kuna muda ifike. Mimi niwaambie hawa jamaa, hawa mnavyoalealea kama vipi mwafukuze tu kwenye nchi yenyewe hii. Watoke, futeni usajili, watafute nchi ya kwenda kucheza bwana. Wanatusumbua kila siku rafiki yangu. Hasa sababu gani ya msingi ya kufanya wewe usicheze katika mechi ya dabi?
Wametoka Misri, wamechoka, watajiandaa kwa ajili ya siku ya Simba Day, watakaa kwa ajili
msafiri mwende Misri. Nani kawaambia mimi mbona nafanya nini pre-season hapa hapa na nakushona kila siku na kila siku nachukua makombe hapa. Mbona sina haja ya kwenda Misri? Wewe si unajihangaisha mwenyewe. Uoga.
Kwa hicho ambacho wanakifanya ni hali ya unyonge ambao wanaionyesha.
Unyonge ushapigwa mara 5 mfululizo, anahofia kugongwa ya 6. Si umeelewa? Yaani uoga, naona kabisa hapa maji kila nikichungulia sioni. Anataka tena akimbie. Sasa habari za kukimbia, utakimbia mpaka lini? Mwanaume akimbii majukumu. Mwanaume anayavaa, anayafesi majukumu. Sasa wewe kama mwanaume vaa tarehe 16 njoo Benjamin Mkapa nikushone, unatafuta kukimbia kimbia kwa nini?
Ally Kamwe amenukuliwa anasema wanahitaji hata siku ya Mwananchi mcheze nao hiyo siku muibadilishe. Bandari yabaki nchini Kenya alafu nyinyi mcheze na Simba kwa sababu kama ratiba yao imebana.
Ya sisi tuko fresh kama ratiba imebana, sisi tumewashauri, si umeelewa? Waje tucheze nao siku ya Yanga Day. Sawa, fresh tu, sisi tuko baridi mbona? Toeni hiyo Simba Day na sisi tuvunje siku ya Mwananchi. Tucheze siku moja. Tucheze sisi hapa mechi ya kirafiki. Tutambulishe kikosi chao, tutambulishe kikosi changu afu tukutane kwenye dabi kama wewe mwanaume. Mimi mbona sikuandafi, mimi mbona sikuogopi? Wewe mbona unaniogopa? Hizo dalili za uoga, dalili za unyonge. Si umeelewa? Sasa hii mpaka lini jamani, mpaka lini? Hii mnajiita klabu kubwa, mnapoteza sifa za klabu kubwa, mnaogopa nini? Wewe umesajili, leta timu uwanjani. Sijui umeelewa? Haya mambo yasaidia, mambo yanashusha mpira wetu. Haya mambo yanaturudisha nyuma. Ratiba inapangwa hivyo, unapanga ratiba zako kwa nini?
Mamlaka wakichukua hatua ya kupeleka mbele tarehe, nyie wananchi Young Africans
hatuchezi. Si mnatujua sisi? Hatuchezi. Afu kama masiala hivi tunaanzaga hivi hatuchezi.
Na ligi haito, mchezo wote wa ligi utochezwa mpaka Ngao ya Jamii icheze.
Ndio kama unavyotujua, si unatujua sisi. Sisi tunataka sheria zinyooke. Kwa nini? Sababu zako za msingi zipi? Sheria kila mtu inambana, sijui umeelewa? Hii ratiba kila mtu inambana. Wewe kwani nani yani wewe?
Safari mtamtoa nani madarakani? Mmeshawatoa kina mwenyekiti Mguto.
Tunawafukuza Simba kwenye nchi.
Ndio kilichobakia.
Basi wanatuharibia mpira, timu inadeka deka kuliko hata Simba Queen rafiki yangu. Bora abadilishe pale waeke Simba Queen tu tuwajue moja kwamba watoto wa kike madeko kawaida yao. Sasa mambo ya watoto wa kiume mnakuwa mnatudekea dekea, mmepangiwa tarehe hatuchezi, sijui nini hatuchezi, jezi mbaya au tunapeleka mtu mahakamani. Nani anakuambia unampeleka mahakamani? Umpeleke mahakamani nani? Ukitaniwa wewe shida, wewe ukitania watu unafurahi, au sio?
Sema safari hii mnakabia juu.
Lazima tuwakabie juu, tunawaona kabisa wadhaifu, walegevu, wanyonge, hawana mikazo. Sio, umeelewa? Sifa ya wanaume wanaipoteza. Kwa lazima sisi tuwakabie juu, tuwarudishe, tuwaambie wasikilizeni. Sisi tumewatoa kwenye mbavu zetu, tunataka mkajitegemee, tunataka mkasimame imara, sio mkalielie kwa watu. Sasa safari hii wanatuaibisha. Unajua wakifanya madudu mambo ya ajabu wanatuaibisha sisi. Sisi ndo tumewazaa. Sio, umeelewa? Sisi ndo tumewatoa katika ubavu wetu, mbavu zetu. Sasa mambo wanaoleta sisi hatuna original hiyo. Hatuna asili hiyo, wanatushangaza wamelisi wapi? Mmelisi wapi nyinyi? Mbona Yanga haiko hivyo na nyinyi mmezaliwa na Yanga? Uoga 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 we mpaka lini? Hawa hata ligi watakuja kusema hawachezi.
Walishai kusema wataondoka.
Mpaka leo hapo hapa wanasubiri nini sasa? Kombe una, medali uchukui, mataifa unafungwa fungwa tu. Huna chochote cha maana unachokijua. Sasa si uache tu hiyo timu ya mpira ivunjwe.
Sema ile jezi kali. Sema jezi zao kali kama ni zile.
Jezi zao zipi?
Zile zone.
Hizo hizo vuja. Jezi lenye fuvu la Zinja Stropas hapa.
Si mnyama ile picha ya mnyama.
Mnyama Zinja Stropas au prisoner yule. Ni wanangu hawa jamaa. Sasa kama jezi zao nzuri mbona hawajazindua leo? So alisema tarehe 27.
Ratiba imebana wajarudi.
Kwa kila kitu ratiba imebana, hata wenyewe wanabana basi.
Unafika mbali.
Kila kitu kinabana basi wenyewe pia wanabana. Watakuwa wanabana. Kwa sababu kila kitu inabana, inabana, inabana. Vipi hatukuelewi inabana wapi? Wapi panakubana? Utuambie sasa Watanzania. Wapi kuna, yani wapi panabana? We kila kitu kinabana.
Muda. Muda.
Muda gani hawa bani na muda kuna kitu kinawabana hawa.
Au bado hawajakaa sawa?
Sasa hilo ndo swala la msingi. Wewe sema, andika barua bwana, mimi timu yangu kwa ninavyoiona hii tia maji. Naomba watani tusogeze hii mechi mbele kistaarabu.
Hapo mtakuwa tayari.
Yaani omba kistaarabu, mimi si mtoto wangu huyu, nitamwambia haina noma. Jipange, endelea kujiimarisha, tutasogeza mechi mbele.
Nyie mko vizuri.
Lakini kwa staili ya sababu sababu za uongo uongo, si hatuwezi kukuelewa.
Kwa nyie wananchi Young Africans mko tayari kwa ajili ya msimu 25 26 kwenye mashindano yote.
Hata sasa hivi. Yaani hata sasa hivi tunakipiga na Bandari, tukitoka hapo tunakipiga na hawa jamaa tarehe 16. Lupaso pale kanisani tunapaita sasa hivi. Wao walisema tuna jezi zetu zina msalaba. Sasa sisi jimbo letu la Temeke, parokia Mtakatifu Benjamini. Kanisa kwa Mkapa. Misa itafanyika siku ya tarehe 16, sijui umeelewa? Misa ya kwa ajili ya ngao ya jamii. Njoo pale nikushone, nikuombee, nikufanyie maombezi, nikuombee madeko yapungue, nikuombee uoga uondoke, nikuombee yani hizo shida shida za kushindwa kutunza vitu, maana hamna vifua ziondoke, mubaki kama wanaume, murudi kuwa kama wanaume. Inabidi muje muombewe kwa Mkapa pale.
Nani anaiongoza hivi?
Misa si unajua kama kawaida Pacome Peodoh Zouzoua na Clement Mzize. Sabanga sasa hivi kashatupiliwa mbali kule. Wewe uwezekani kuwa wakala wa mchezaji afu muda wote unashinda kwenye maredio kuikashifu timu ambayo anachezea mchezaji. Wewe wakala gani? Kitambulisho cha FIFA huna.
Hamuoneshi mshirikiano?
Ushirikiano baada ya kuzungumza na timu, sisi tunaonesha ushirikiano na watu wenye sifa na vigezo vya kushirikiana na sisi. Una beji ya FIFA? Beji ya FIFA una, tushirikiane naye nini? Sisi tunaongea na Masabanga, mawinga, madalali, hatunaongei nao wao. Makumbusho yamejaa kibao, Kariakoo amejaa kibao. Kwa Yanga iongee na kila dalali, kila Sabanga, kila winga. Sisi tuko professional baba. Lete beji ya FIFA. Ndio maana watu wamemtupa kule. Mayele kamtupa, Baka kamtupa, sijui nani Faisali kamtupa na Clement kamtupa. Ana sifa za kuongoza mtu, ana sifa. Uwezekani wewe ukawa wakala au ukawa msimamizi wa mchezaji michambo muda wote unakashifu vilabu vya wachezaji wako. Sasa wewe wakala gani? Kesho unakuja kuzungumza nini na ile klabu? Mchezaji ana misimu miwili kwenye hiyo timu. Unakuja kukaa nao vipi mezani? Muda wote unazunguka kwenye maredio kuikashifu timu. Hayupo smart, hayupo smart kabisa. She's not professional. Mimi namshangaa, sijui Kiingereza sijui kafundishwa na sijui na Simba yule.
Mbona mnyama unamuonea kila mahali Baraka? Mbona unamuonea mnyama na kati ana mchezaji na mnyama?
Mimi nakwambia, yani Kiingereza kile nakiona kabisa cha upande wa Makolo. Mulika bendera ile pale kunusu mlingoti ile. Mulika. Waoneshe bendera ile pale nusu mlingoti ile pale.
Sasa kwa nini imeshuka vile lakini?
Matatizo yanaendelea ndani ya Simba, lazima bendera zikae nusu mlingoti.
Jezi mbovu zimevuja, wanajiuliza wana Simba jezi zinavujaje? Si umeelewa? Leo hii wanatangaza wanataka kukimbia mechi, lazima bendera iwe nusu mlingoti.
Kwa wanapitia kipindi kigumu.
Kipindi kigumu sana, inabidi taifa tuwaombee. Ndio maana tukawaomba waje kwenye misa ya tarehe 16 Benjamin Mkapa.
Kama mnawapenda msiwashambulie sana.
Wao wanasema wana kikosi bora, wao wamesema wamesajili wachezaji wa maana.
Alafu mwaka wao ubingwa huu.
Nani?
Wao.
Bingwa unakimbia mechi utaka kucheza unakuwaje bingwa sasa? Bingwa jezi utaka kuzindua unakuwaje bingwa? Unacheza na kaushi au tumbo wazi?
Watatumia hata za mazoezi, si kali pia.
Za mazoezi. Sawa, kama wanaamua kutumia za mazoezi sawa, na sisi tutavaa za mazoezi. Yaani hao watakapoenda na sisi tupo.
Mpaka waseme.
Mpaka waseme sisi ndo baba lao. Hii ndo Yanga lidude likubwa. Hii yote kinachowatesa kwa Yanga ni uongozi imara na thabiti kwa Young Africans, washabiki ambao wameamua kuwa wamoja na timu yao, fan engagement ambayo imetengenezwa na idara ya habari ya Young Africans, mashabiki na timu yao vipo hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona tunachoongea ni kimoja, kauli yetu ni moja. Sasa hawa hivyo vitu havipo, sio umeelewa? Swala la usajili tu, kuna kamati ya usajili na watu zaidi ya 15. Lakini ukija Young Africans anaanza GSM, engineer, mchezaji. Sasa kwa nini tusiwapige bao kwa usajili? Yaani hawa wapo smart, wapo organized. Hakuna specialization pale, hakuna.
Kwa hiyo neno moja kuelekea kwenye ngao ya jamii.
Oya, tarehe 16 tunawataka. Yaani nyie kimbie kimbieni, lukeni lukeni, ekeni vikao vya kumtafuta nani sijui kapiga picha sijui nani kamera gani imetumika. Pigeni vikao vyenu, mkimaliza tarehe 16 tunawahitaji. Ole wenu, ole wenu. Safari hii mkibisha tunawafukuza kwenye nchi. Tunawafukuza, tunaita TRA wakague pale pale Msimbazi. Tunaita, mnalipa kodi kwanza tujue. Baada hapo tunapeleka kule Bunju tujue viwanja mmevichukua kihalali, yani tutawafukuza kwenye nchi safari hii. Ndio utajua kwamba Yanga kwa nini tumeweka mwenge kwenye jezi yetu na kwa nini kwenye logo yetu kuna mwenge. Ndio utaijua Yanga nani. Maana tunaona deka deka sana afu tunakuchukulia poa, yani tunakusamee samee. Sasa haya madeko sisi hatutaki yaishe. Kishamba nakwambia hii sio timu.
Unyonge basi.
Kikundi cha wauni kimekusanyana, wapigaji wamekusanyana, matapeli wamekusanyana, yani wamekaa tu mambo yao kijanja janja kijanja janja. Sasa mimi kama mtani wake, mimi ndo wa kuisema. Shabiki wa Simba hawezi kuongea hivi, ila mimi mtani ninazo gati za kumsema. Si umeelewa? Ndio maana nakulipua. Una timu, una uongozi, una mashabiki, yani wewe ndundukela tu, unaendaenda tu. Ndio maana mara tarehe ya mechi inapangwa hamtaki. Jezi mnapanga tarehe 27 mnazindua 31. Yaani hamueleweki, hampo smart, mpo ovyo ovyo, mnaenda kufanya pre-season wapi sijui Misri. Kila siku mnafungwa mkirudi huko. Sasa pre-season inawasaidia nini? Kumbe watu wanataka kupiga hela za tajiri tu. Timu gani?
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Kishamba Media, huyu ni Baraka, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Kikubwa akiwa anazungumza anawaambia wekundu wa Msimbazi wajiandae tarehe 16 kichezwe ili iweze kufanyika ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2025 2026. Huyo ni mtani wake Baraka. Mimi sina la ziada, endelea kukaa na Kishamba Media kuanzia Instagram mpaka kwenye upande wa YouTube channel yetu. Mimi ni Binti Paul Imelda Paul, director Moje alikuwa nyuma ya kamera.